8 Septemba, Waziri wa Maliasili na Utalii alizindua shindano lililoitwa Kigwangala Kill Challenge la mwaka 2019 ambalo lililenga kuhamasisha watu kupanda mlima Kilimanjaro. Shindano hilo lilitumia jumla ya shilingi milioni 172 zilizotolewa na Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro ikitoa shilingi milioni 114 na TANAPA ikitoa milioni 57 bila kuwa katika bajeti zao za mwaka wa fedha. Pia nilibaini kuwa Waziri wa Maliasili na Utalii kupitia kaimu katibu wake alielekeza TANAPA na Ngorongoro na TANAPA kufadhili shindano hilo. Fedha iliyotolewa na TANAPA ililipwa kwa kampuni ya utalii ya Asante Tours and Safaris, yaani shilingi milioni 57,498,045 kwa ajili ya gharama za malazi ya wapanda mlima. Hata hivyo, hakukuwa na ushahidi ulioonyesha kuwa kampuni ya Asante Tours and Safaris ilipewa kazi hiyo kwa njia ya ushindani. Pia hakukuwa na mkataba wa kazi uliowasilishwa kwangu kwa ajili ya ukaguzi. Ni maoni yangu kuwa maagizo yaliyotolewa na waziri kupitia katibu wake yalikiuka sheria za fedha za umma na kanuni za maadili ya utumishi wa umma. Maagizo haya yalisababisha TANAPA na NCCA kutumia shilingi milioni 172 nje ya bajeti iliyoidhinishwa. Ufadhili wa shindano hili umepunguza utekelezaji wa shughuli za TANAPA na NCCA ambazo zilikuwa zimetengwa kwenye bajeti kwa maslahi ya umma. Matumizi ya ofisi ya waziri kugharimiwa na mamlaka ya hifadhi Ngorongoro. Ni katika ukaguzi maalum huo wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Nilibaini kuwa kaimu katibu wa waziri wa Maliasili na Utalii alitoa maagizo kwa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wakala wa huduma za misitu kulipia matumizi ya ofisi ya waziri shilingi milioni 92.3 na shilingi milioni 55.93 kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Yaani NCA walitoa milioni 92 na TFS walitoa milioni 55.93. Taasisi hizo hazikuwa na bajeti ya malipo hayo na ukaguzi ya shughuli za taasisi hizo kutekelezwa wala mipango yake kwa sababu na mipango yake kutekelezwa kwa sababu ya kutumia fedha nje ya bajeti kwa kuhudumia wizara. Dhani vyema wizara zikawa zinatenga pesa zake baada ya kutegemea taasisi zao, kwa sababu pesa hizi zinatakiwa zitengwe kwenye bajeti. Kutoa maagizo kwamba kutumia pesa nje ya bajeti inakuwa inakiuka matumizi ya fedha za.